Francis Ontomwa, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, kutoka jijini Nairobi na kupeleka moja kwa moja hadi pwani ya Kenya, Kwale haswa, ambapo tunajiunga na mwanahabari wetu Tobias Chanji akiwa anafuatilia taarifa kuhusiana na jamii ya Makonde. Mtazamaji, baadhi ya jamii kutoka pwani hasa wa Makonde wanalalamikia kutopewa vitambulisho vya kitaifa licha ya kabila hilo kutambuliwa kuwa miongoni mwa makabila ya humu nchini. Kwa mengi zaidi, hebu basi tujiunge na Tobias Chanji. Chanji, habari za asubuhi. Tunafahamu kwamba mwaka 2017 mwezi Agosti kulikuwa na mihemko katika jamii hii baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuitambua kama jamii ya 43. Kulikoni hadi sasa wanalia hawana vitambulisho, Chanji?
Au kijiji cha Makongeni ambapo wengi wa kabila hili la 43 jamii ya Makonde wanaishi sehemu hii. Itambulike kuwa mnamo mwaka 1936 jamii hii iliingia nchini Kenya kutoka nchi ya Msumbiji na ambapo amekuwa akihusika zaidi na kazi za ukulima wa makonge. Kisha ifikapo mwaka 2016 walitambuliwa kuwa jamii ya 43 nchini Kenya. Ilikuwa mwezi Disemba mwaka 2016 na hata baadhi yao walishiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Na kwa kufikia sasa kuna wale ambao walipata vitambulisho, ila kuna wengine wanasema kuwa hadi wa leo hata baada ya majina yao kuandikishwa hadi wa leo hawajapata vitambulisho na kuwa wamekuwa wanapitia changamoto nyingi sana kwa ukosefu wa vitambulisho. Na labda tu nitajiunga na mmoja wao ambao atatupatia majina yake na atuelezee hadi kufika sasa labda maswala ya kitambulisho yamefikia wapi. Tuambie majina yako na utupatie umri wako. Nitakushikia. Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Bruno Bakili Matende. Hiyo miaka siwezi kuelewa vizuri, lakini sasa nimezaliwa hapa pa Kenya, Kizumbani. Sasa kuanzia wakati huu mpaka sasa kuna baadhi tulikuwa kuandikisha vitambulisho, wenzangu wamepata, sisi wengine bado hatujapata. Sisi ni mmoja peke peke yangu, naona kama nusu robo ya waliobakia ni robo ya hiyo waliopata.
Na uliambiwa kwa nini hujapewa kitambulisho?
Niliambiwa kwa sababu nilikosea meza moja ndio ambayo nilikosea kwenda. Sasa sijui kama ni wenzangu pia walikosea meza moja kwenda, sijui sasa hapo.
Sasa umeambiwa utapewa kitambulisho lini?
Bado mzee Ngula bado anashughulikia sisi ambao tumekosea. Anashughulikia mpaka sasa.
Na ni changamoto zipi unapata kwa kutokuwa na kitambulisho?
Changamoto ni kama hizi za kawaida, tutembee wale nikitaka kibarua mahali sipate kibarua kwa sababu sina kitambulisho. Hata kibarua cha kukoroga simu tu nakwambia toa kitambulisho mzee, na sina kitambulisho, yanishinda.
Naam, Lofty, kama ulivyomsikia vile vile hapa kuna mwenyekiti wa jamii hii ambaye amehusika sana pakubwa katika kutafuta vitambulisho na kujiandikisha katika maeneo hili. Anaitwa Mzee Thomas Nguli. Karibu katika studio za KTN. Kisha tuelezee labda imefikia wapi, ni watu wangapi ambao walipata vitambulisho na ni wangapi ambao bado hawajapata vitambulisho.
Okay, asante. Sisi katika kupata waliopata kabisa walifikia kama 1700 hivi na kitu kamili, hesabu kamili imenipotea, lakini tuliopata ndio sisi, na wale waliobakia sasa wanafika hata kiasi cha 200 au 150, zaidi sana 200. Sasa mnapata usumbufu kidogo, kwa sababu kila wakati tukifuatilia huwa hatupati majibu. Mara wanasema huyu alikosea, hakupitia ofisi ya migration, mara huyu sijui alifanya nini. Sasa inashangaza na bado wananilalamikia mimi, na mimi najitahidi kadri ya uwezo wangu kwenda kuonana na maafisa. Hata nilienda kwa Bwana Masai nikaonana naye, hatukajadiliana, akasema nitafuatilia hayo maneno. Toka nimeonana naye bado hatujakutana tena, lakini kufikia juzi nimepata taarifa kwamba vitambulisho viwili tu ndio vilipatikana na niliwaitia wenyewe na wakaenda kuchukua. Lakini kwa kweli kuna usumbufu sana ya hao waliobaki.
Hivyo wanaathirika vipi kwa kutokuwa na vitambulisho hivi?
Sababu sisi tuliopata tayari wengine kama ana uwezo wake amefungua benki, hawa wanafanya shughuli zake. Sasa hawa bado wanatatizika. Sasa tunajiuliza sisi ni kabila la 43. Sasa mbona wengine wamekuwa kama wamewekwa nje na tunashindwa kuelewa. Na mimi nilizungumza wakati wa mwisho kabisa tulikutana pale Diani Reef. Tulipozungumza niliahidiwa kwamba tutamaliza hao walioandikisha ambao kupata vitambulisho, alafu watakayebaki tutawafuatilia, na niliahidiwa mimi kwamba utawarekodi wewe mwenyewe kwa hawa ndio wamebaki, ukitupatia tutakuja kumalizana na wao. Lakini sasa ni kama miaka miwili imepita na sioni kama wenzangu wanazungumzia jambo kama hilo.
Kuna wale ambao wanatueleza kuwa kufikia sasa hawajajiandikisha na vilevile hawajui ikiwa kuna mpango huu wa kuwapa vitambulisho. Je, kuna uhamasisho ambao umefanywa wa kutosha?
Kuhamasisha kwa sasa, walio wengi tunawahamasisha kwa sababu tunatembelea. Hata saa hii nakwambia tulijitahidi kila kitongoji tulikuwa tumemkabidhi mtu kuandika orodha ya wale wenyeji wanaishi pale, na katika kuandika tulisema waandike waliopata kitambulisho waandike na wasio bado kupata kitambulisho waandikwe, ili nini tupate hesabu ya kueleweka pamoja. Kwa hivyo nafuatilia kuhusu hayo maneno.
Shukran. Loftin, kama ulivyosikia kutoka kwa mwenyekiti wa jamii hii wa Makonde Thomas Nguli akizungumzia tu labda changamoto ambazo zinawakumba kwa kutokuwa na vitambulisho, na labda wito huu utaifikia serikali na kuharakisha kuwa shughuli hiyo kuwa wale ambao hawakuwa na vitambulisho wameweza kupata vitambulisho.
Kunradhi. Naam, Tobias Chanji, asante sana kwa taarifa yako kutoka Kwale akiangazia masaibu ya hawa wa Makonde, jamii ya 43. Utakuwa unatupasha mengi zaidi katika taarifa zinazo.